Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Mwashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi, waheshimiwa madekano, wapendwa mapadri wote, wapendwa ndugu wa damu wa dada yetu Sister Bertha Cornelia, wapendwa dada zangu masista wa mashirika yote, wapendwa wote mliotukimbilia kwa ajili ya kuja kumsindikiza dada yetu Sister Bertha Cornelia. Msalaba wa Kristo nguvu yetu. Washamu Maaskofu, nipende kutumia nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupatia zawadi ya dada yetu Sister Bertha Cornelia katika shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu la Dodoma. Baba Mwashamu, Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru kwa mahubiri mazuri ambayo yameonyesha wazi jinsi gani dada yetu umemfahamu, umemsikia na pengine umemuona na kuzungumza naye kwa karibu. Tunakushukuru kwamba umeweza kuzungumza mengi yanayohusu karama na vipaji alivyokuwa navyo. Sisi kama shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani tulijivunia sana kuwa na dada huyu Sister Bertha Cornelia aliyeweza kuishi karama za shirika letu pamoja na roho ya shirika kwa uaminifu mkubwa na kwa upendo mkubwa kwa shirika. Nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwako Mwashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na Baba Askofu Msaidizi kwa upendo wenu kwa shirika letu, kwa namna ya pekee kwa tukio hili la leo la kuweza kuadhimisha ibada ya misa takatifu ya kumsindikiza dada yetu Sister Bertha Cornelia. Niwashukuru kwa upendo wenu, mmefika kumtembelea dada yetu akiwa hospitali, mmemfariji, mmemtia moyo na mmempa baraka za kibaba. Tunaamini kabisa ameondoka na picha ya upendo kutoka kwa baba maaskofu wetu. Asanteni sana. Nipende kutumia nafasi hii pia kumshukuru sana Father Ambrose, Father Baba ambaye anamhudumia mara zote, ambaye amekuwa karibu sana naye kumpa huduma zote za kiroho. Hakuweza kumwacha. Baba Stanislaus, tunakushukuru kwa namna ya pekee. Ulipoitwa si usiku si mchana, ulifika kutoa huduma ya kiroho kwa dada yetu Sister Cornelia. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nipende kuwashukuru madaktari, wahudumu, manesi na wote walioweza kumhudumia dada yetu alipokuwa wodini akihitaji huduma za afya. Hawakuweza kuchoka, wameweza kumsaidia kwa muda wote ambapo dada alihitaji huduma yao. Niwashukuru kwa namna ya pekee dada zangu masista ambao hawakuchoka pia, Sister Blandina, Sister Eliza pamoja na Mama Basiliana, muda wote usiku na mchana walikuwa pamoja na madaktari masista wetu kumhudumia dada yetu alipohitaji huduma hiyo. Niwashukuru ndugu zangu wote ambao kwa namna moja au nyingine mlifika kumfariji dada yetu alipokuwa mgonjwa, mkampa matumaini na yeye akawatia moyo kwa ile tabasamu yake aliyokuwa nayo. Binafsi nimefarijika sana kwa upendo wa dada yetu Sister Bertha. Mara zote nilipomtembelea wodini, neno lake kubwa lilikuwa nawapenda, mniombee, na muda wote alikuwa akitupatia tabasamu ambalo lilitutia moyo kwamba dada yetu ana maumivu makali, lakini aliweza kuvumilia kwa upendo na kuvumilia akimtegemea Kristo msulubiwa kwamba ndiye anayemtia nguvu. Wapendwa, nitoe shukrani za pekee kwa wale wote ambao sikuwataja kwa majina. Upendo wenu kwa shirika letu na hasa kwa namna ya pekee katika matukio unajidhihirisha wazi jinsi mnavyoshiriki, jinsi mnavyotuombea na jinsi mnavyotutia moyo. Mwenyezi Mungu awarudishie yote kadiri mnavyojitoa. Nitoe shukrani za pekee pia kwa wale mapadri Ambao muda wote tunapohitaji huduma wanakuwa pamoja nasi kwenye masuala kama haya ya misiba. Mapadi wa Jesuiti wanatoa vyombo vya usafiri. Baba, nikushukuru sana Baba Mkurugenzi Father Sami, niombe utoe shukrani zetu za dhati kwa shirika lako na kwamba sisi tunaendelea kulihudumia kanisa pale ambapo Mwenyezi Mungu anatutia nguvu kupitia ninyi mnaotusaidia. Niwashukuru kwa namna ya pekee wale wote ambao wanaandaa na wameendelea kuandaa nyumba ya dada yetu. Mwenyezi Mungu awarudishie maradufu. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sote na aendelee kutushika mkono hata katika maumivu tunayokutana nayo. Nanyi ndugu zangu wote ambao mmetupa mkono wa pole, Mwenyezi Mungu awarudishie mara mia kadiri ya ukarimu wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Msalaba wa Kristo. Asanteni sana. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wastarehe kwa amani.